Waandishi wa habari, tunawakaribisheni leo katika ofisi zetu za wilaya ya Temeke. Nimewaiteni leo hapa ndugu zangu waandishi wa habari nikiwa na hoja za msingi zisizozidi tano. Moja, nimekuja kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari juu ya sera yetu mpya ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo tuliizindua siku ya wiki iliyopita, juma lililopita, pale ndani ya ukumbi wa Bahari Beach. Sera ile tumeipeleka kwa wananchi. Tumeipeleka kwa wananchi kwa sababu wao ndio wanahitaji kwenda kuiboresha sera yetu na wajue nini Chadema tunachohitaji kutoka kwa wananchi na nini tutakwenda kuwatendea wananchi wa Tanzania kwa sababu ya ile sera yetu. Na sera ile tumeipeleka ili iende ikaboreshwe na mawazo ya wananchi, kwa sababu sisi tumefanya kile ambacho tumeweza na wananchi nao wana mawazo yao juu ya sera yetu mpya ya chama ambayo tunahitaji kwenda kuwaonyesha dira nini kama tukipewa dola tunaweza kufanya kama Chadema. Kwa hiyo tumeshakwisha ipeleka sera yetu ya chama na tunaomba wananchi muipokee kwa mikono miwili na muweze kuisoma, kuifanyia kazi, mtoe maoni yenu ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu wananchi wa Tanzania, leteni maoni yenu tuweze kuiboresha vizuri ili pindi mnapokwenda kutupa dola mwaka 2020 tukaweze kufanya kazi kwa yale mlioyapendekeza nyinyi kama wananchi na kwa kupitia sera safi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baada ya hilo, ndugu zangu waandishi wa habari, napenda kuja na hoja mbili za kuwajibu ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, ambacho walikiongea siku ya juzi wakimjibu kuhusu sera mpya za chama chetu ndugu mwenyekiti wa chama taifa, na wakijibu kuhusu hoja za kwa nini hatuendi kwenye chaguzi zinazofuata za zilizotangazwa na tume ya uchaguzi. Napenda niwashauri vijana wangu na vijana wenzangu wa UVCCM kwamba hawana staha na wala hawana aibu na wala hawajisikii vibaya kumjibu mwenyekiti wa Chadema taifa, kwa sababu si protocol na wala si utamaduni wa sisi wa Afrika kumjibu mtu mzima kwa kauli kama zile za kubeza. Tunatambua kwamba hiki ni chama cha siasa, chama cha siasa ambacho kinafundisha watu nidhamu, kinafundisha watu protocol na kinafundisha kuheshimu wakubwa na wadogo. Lakini wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wa UVCCM wamekuwa hawana staha wala aibu hata kidogo wanapohitaji kumjibu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye ni KUB, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ambayo ni level sawa na waziri mkuu wa nchi hii. Lakini vijana wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wanaleta hoja nyepesi katika kujibu vitu vizito anavyovileta mwenyekiti wa Chadema Taifa. Tunapenda tuwafunze na tunapenda kuambia UVCCM kwamba tunahitaji sana Kheri James awapeleke shule na awaelimishe kwamba kuna wakati ambao unapaswa kukosoa kwa level unayoamini kabisa hii ni level yangu, na kama hawajafundishwa na hawana vyuo vya kuwafundisha nidhamu ya protocol, tunaomba waje Chadema, tutawafundisha. Kwa maana Chadema tunaheshimu na tunaheshimu protocol za uongozi. Mimi leo hii kiongozi wa vijana wilaya ya Temeke siwezi kusimama na kuanza kumkosoa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa level yake. Ninaweza kumkosoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pombe John Magufuli kwa sababu huyo ni kiongozi wangu wa nchi, lakini siwezi kuanza kukosoa mienendo na tabia za Chama cha Mapinduzi. Wao watakosoana wenyewe ndani ya vikao vyao vya chama, na wanajua kwa level zao ni nani anayepaswa kwenda kumkosoa mwenyekiti wao wa CCM Taifa. Kwa hiyo tunaomba hawa vijana wajifunze nidhamu na waelekezwe nidhamu ya kiongozi. Mheshimu mtu anayekuzidi umri na uwe na staha katika kujibu hoja. Na kitu kingine, kama hawazielewi sera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunaomba waje tuwafundishe na tuwaeleweshe. Wasipopaelewa tutawaelezea.
Vizuri kabisa. Na pale ambapo tunahitaji kupaongeza na kuboresha, na wao wanakaribishwa kuboresha, na wao wanakaribishwa kutupa maoni kwamba hapa Chadema tunaona mngeboresha zaidi hivi. Lakini si kwa kuanza kubeza na kusema kwamba eti chama hiki kimeishiwa. Chama hiki hakijawahi kuishiwa sera na hatujawahi kuishiwa. Mambo yote leo yanayofanywa na Rais John Pombe Magufuli, mengi anakopi kutoka kwetu Chadema. Na sisi tumewaambia hata kwenye sera si haba wanaruhusiwa kukopi, lakini wasione aibu kuja kutuuliza, maana wamekuwa wakikopi mengi na wanakopi visivyo. Kwa hiyo tunaomba kama wanahitaji kukopi hata kwenye sera zetu, waje watuulize, tutawasaidia. Na sisi tunaomba vijana wa UVCCM kama wana uwezo, wana thinking nzuri, capacity, tunahitaji waje waombe mdahalo wa viongozi wa Chadema vijana na wao, halafu tuwafundishe sera za chama zinasemaje, tuwafundishe nini maana ya uongozi na nini, kwa nini tunahitaji kulinda protokali za viongozi wetu wa nchi hii kwa levo zao. Tunahitaji sana, na tunaomba mwenyekiti wa UVCCM Taifa Kheri James awaelimishe hawa vijana na aombe mdahalo sisi na yeye na viongozi wenzie tuje tuwafundishe. Tunaamini sasa vijana hawa wameanza kuota pembe, hawaelewi chochote. Yaani wanatenda as if kama kila mtu kashaota mapembe. Vijana wa UVCCM wameishiwa staha, hawana heshima. Tunahitaji waje tuwaelimishe. Ndugu waandishi wa habari, ninakuja na hoja nyingine leo ya hoja alizozitoa leo ndugu yetu Bernard Mwakyembe aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Temeke na diwani wa kata ya Mtoni. Anasema kwamba ameamua kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa sababu amegundua kwamba sehemu wanazoongoza wapinzani hawapati maendeleo, hawaletewi maendeleo. Kwa hiyo tunataka tumwambie kwamba mheshimiwa, tunataka kumwambia ndugu yetu John, tunataka kumwambia ndugu yetu Bernard Mwakyembe kwamba kama amegundua kwamba maeneo mengi yanayoongozwa na wapinzani hawapati maendeleo kwa sababu yanaongozwa na upinzani, tunataka kumwambia hizo ni fikra finyu, na huko anakokwenda tunahitaji awashauri vyema na awambie kwamba maendeleo kupeleka kwa wananchi waliochagua upinzani si kwa huruma ya Rais John Pombe Magufuli, si kwa huruma, ni kwa sababu ni haki yao wananchi hawa wanalipa kodi, ni haki yao wapelekewe maendeleo. Na majimbo na maeneo yote ambayo yamekuwa yakiongozwa na wapinzani mpaka hivi sasa ndio yanayoongoza kimaendeleo. Tunampa pole sana ndugu yetu Bernard Mwakyembe kama anakwenda kwa hoja nyepesi namna hiyo huko Chama cha Mapinduzi, naamini si siku nyingi watakwenda kumtupa, kwa sababu hoja hizo hazina mashiko. Eneo wanapoongoza wapinzani tumekuwa tukiongoza kwa maendeleo. Leo kata ambayo yeye Mwakyembe alikuwa akiiongoza, alifika pale Mtoni ilikuwa haina wodi ya kulaza wakina mama. Ndani ya mwaka mmoja tulijenga wodi ya kulaza wakina mama pale zahanati ya Mtoni ikiwa inaongozwa na diwani wa upinzani. Tumejenga uzio wa shule ambao miaka 20 haujawahi kujengwa pale shule ya Sabasaba Mtoni, pakiwa panaongozwa na upinzani. Miaka yote hapajawahi kufanyika. Hayo yote yametendwa na chama cha upinzani. Nenda kwenye majimbo yanayoongozwa na upinzani. Waziri Mkuu mwenyewe Kassim Majaliwa aliwahi kuappreciate katika kazi inayofanywa na mbunge wa upinzani wa jimbo la Tarime vijijini, ndugu John Heche, Mheshimiwa John Heche, namna hospitali yake ilivyojengwa ya wilaya, hospitali ya rufaa kwa shilingi milioni 500 ambazo wilaya nyingine wamepewa, wameshindwa hata kujenga hospitali ya aina hiyo. Sasa tunampa pole ndugu yetu Bernard Mwakyembe kama anakwenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya hoja kama hizo, tunaamini hawezi kuwasaidia, na tunawaambia hataweza kuwasaidia kwa sababu walimwahidi na aliwaahidi kwamba anakwenda kuibomoa Chadema ndani ya wilaya ya Temeke. Tunasema kwa hoja hizo nyepesi za kudai anakwenda kuibomoa wilaya ya Temeke, Hataweza na kamwe hatajaribu, na anakwenda kujizika kisiasa, na huko alikokwenda tunampa pole yake, kwa sababu hana hoja za mashiko na hana hoja ambazo anajua wale waliomnunua watamnani, watampa vyeo vingine. Kwa hiyo kwa hoja hizo mimi naamini watakwenda kuachana naye, kwa sababu tumeongoza katika kata nyingi katika hapa Mtoni. Nenda kata ya Chang'ombe ambayo inaongozwa na diwani wetu wa Chadema. Leo barabara zote zinajengwa kwa usimamizi bora wa diwani wetu wa Chang'ombe, ndugu Benjamin Ndalichako. Nenda kata ya Makangalawe ambapo tunaongoza wapinzani, barabara zaidi ya 11 zinajengwa kwa kiwango cha lami. Tuna zahanati, tuna soko. Ndani ya usimamizi wa diwani wa Chadema miradi inatekelezwa vizuri sana. Aseme kwamba yeye shughuli ya kusimamia uadilifu ndani ya Chadema ndio uliomshinda, na hilo ndio analotakiwa akili akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na aliwaahidi atakwenda na watu. Mpaka leo hajaweza kuwapelekea hata mtu mmoja wa kutoka Chadema. Kwa tunawaambieni kabisa watu wa Chama cha Mapinduzi, huyo amekuja kuwalagai, na kwa sababu amekwenda kwenye watu ambao mnafanana nao wote, mmezoea ulagai, kugeuza nyeupe na kuwa nyeusi, huko mtafanana naye. Kwa hiyo tunachowaambia ndugu zangu waandishi, hiyo ndio hoja nyingine. Na hoja nyingine tunakuja tunasema kabisa kuna hoja ya kuwa yeye alikuwa ni msaidizi wa mwenyekiti taifa. Nilikwisha kuongea wiki iliyopita kwamba Mwakyembe hakuwahi kuwa msaidizi wa mwenyekiti taifa. KUB ana watu wake, wasaidizi wake special wa mwenyekiti taifa. Ni wakati ambapo unaweza ukakuta kwamba amependa kwamba leo nisaidie kuendesha, lakini sio msaidizi wa mwenyekiti taifa. Ana mwenyekiti wa taifa ana wasaidizi wake. Hulika ya Mwakyembe jameni, lazima muijue ndugu zangu waandishi wa habari na watu wa CCM, kwamba hulika ya Mwakyembe ni kujipendekeza popote kwenye ambapo anamuona kiongozi mkubwa yupo. Na hayo yote yanatokea ni kwa sababu anahitaji kupata fursa ya mambo anayohitaji kuyafanya baadaye, yawe ya kitapeli, yawe ya nini, ni kwa sababu atakuwa ameonekana yuko jirani na kiongozi mkubwa. Hiyo ndio hulika ya Mwakyembe, na ndio alimani, na ndio maana alikuwa akimsogelea jirani mwenyekiti pindi anapofanya vikao vyake ili kupata picha za waandishi wa habari aweze kwenda kujitangaza biashara vizuri. Lakini mwenyekiti hajawahi kuwa na msaidizi kama nani, kama Mwakyembe. Mwenyekiti ana wasaidizi wake ambao wako pale makao makuu. Wasaidizi wa mwenyekiti wanajulikana, wakina John Mlema. Hao ndio wasaidizi wa mwenyekiti miaka yote. Wasaidizi wa mwenyekiti wanajulikana. Kuna katibu mkuu wa taifa ndio msaidizi wa mwenyekiti. Msikia? Mwakyembe hajawahi kuwa msaidizi wa mwenyekiti. Asipende kutafuta popularity kwa vitu ambavyo si vya kwake na ambavyo hana uwezo navyo. Msikia? Kwa hiyo hilo ndio ninalopenda niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, na mliweke sawa clear. Mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe hakuwahi kuwa na msaidizi anayeitwa Bernard Mwakyembe katika ofisi yake. Anachokitenda Mwakyembe ni vile kama mimi hata yeyote hapa anaweza akamsogelea mwenyekiti na akaomba picha, then akaenda kutangaza kwa wananchi kwamba yeye alikuwa msaidizi. Kwa hiyo hilo halijawahi kutokea. Na hakuna Chadema, ndani ya Chadema tuna idara ya ulinzi. Idara ya ulinzi wa Chadema ipo kikatiba, inaitwa Lady Brigade. Katika Lady Brigade hatuna vitengo anavyovitamka leo. Hatuna hizo levels anazozitamka yeye ya kwamba sijui kuna Lady Brigade, kuna K2, sijui X squared, sijui nini. Hatuna hizo level sisi. Hatuna hizo level. Sisi tuna Lady Brigade 2. Tuna Lady Brigade 2. Hatuna hizo level. Mfateni awaambie vizuri nini kazi ya hizo level zake alizozitamka. Maana mimi niko kwenye hiki chama toka 2005, kabla yake Mwakyembe. Mwakyembe kaja Chadema, wamempokea hapa Chadema Temeke mwaka 2013. Ana miaka 5 tu mpaka sasa hivi. Msikia? Kwa hiyo tunasema kabisa hakuna level za security ndani ya Chadema za aina hiyo. Tuna kitu kinachoitwa Lady Brigade, ulinzi wa viongozi na mali zake. Ndio kazi ya Lady Brigade ya Chadema. Haina kazi nyingine tofauti na hiyo, na wala hatuna hizo idara anazozitamka yeye. Na hatuna sehemu ambapo popote tulipoonyesha vitengo vya design hiyo. Kwa hiyo tunaomba Tunaomba ndugu Mwakyembe aendelee kutumikia kule aliko vyema kabisa, asipende kukichafua kitengo cha Red Brigade ya Chadema kwa maneno ya aina yoyote. Hakuwahi kufikia level hizo anazozizungumza, labda leo ameenda kukaa na wenzake, ameenda kucreate vitu kama hivyo ili apate popularity. Kwa hiyo tunaombeni ndugu waandishi wa habari kuliweka clear hilo. Tunaomba tuliweke clear kabisa kwamba hatuna level za namna hiyo za security za Red Brigade ndani ya Chadema. Tuna kitu kinachoitwa Red Brigade only. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, hayo ndio ya msingi ambayo niliomba leo niongee na nyinyi na niweze kuwafikishia, muweze kuwapa Watanzania, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana. Na tumwambie ndugu yetu Mwakyembe kwamba sisi tunamtakia kila laheri, maana leo aliahidi kwamba angeenda na watu wengi huko, lakini mpaka sasa amekosa hata mtu mmoja wa kuongozana naye.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kuwa kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.